Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 10, siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi. Linaanza na habari inayosema Mungu amejibu, ajifungua watoto wanne kwa mpigo, lakini uraisi TLS bado hakijaeleweka. Habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi ni simulizi za waumini wanavyoliwa pesa kanisani. Simulizi za waumini wanavyoliwa pesa kanisani. Dr. Nawanda alivyotinga kizimbani kwa kosa la kulawiti. Huyo ni Nawanda atingwa kizimbani kwa kosa la kulawiti. Mrithi wa Hans. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Uelekeo. Linaanza na habari inayosema serikali washike mkono walimu waandishi soko la Kiswahili. Lakini Mama Samia Legal Aid kimbilio la wasiomudu gharama za mawakili. Kuna habari pia inasema kilimo cha mwani bara, Samia apewa tano kwa uhamasishaji. Samia apewa tano kwa uhamasishaji. Ushirika Survival Women wajipanga kuanzisha kiwanda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini amini ninavyo pongezi kwa kuikuza thamani NSSF. Madaktari wapiga kambi na mtumbo. Madaktari wapiga kambi na mtumbo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Mipango ya matumizi bora ya ardhi yawekwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenyewe kuna habari inayosema Hemedi, hakuna mkandarasi atakayeongezewa muda. Huyo ni Hemedi asema hakuna mkandarasi atakayeongezewa muda. Lakini maradhi yasiyoambukiza yachangia vifo vya kwa wingi. Maradhi yasiyoambukiza yachangia vifo kwa wingi. Lakini Dr. Samia ni Mwinyi, Dr. Samia na Mwinyi viongozi wa mfano, huyo ni Zuberi. Lakini Majaliwa au ayuma sikio PBZ. Majaliwa ayuma sikio PBZ. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na kwenye gazeti ya Tanzania Leo inaanza na habari inayosema nitatekeleza mipango sera za CCM. Huyo ni Msigwa. Msigwa asema nitatekeleza mipango na sera za CCM. Lakini huko Katavi kupata umeme wa gridi ya taifa Septemba 24. Katavi kupata umeme gridi ya taifa Septemba 24. Na habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo linasema Samia shujaa sera ya fedha uchumi. Samia shujaa sera ya fedha uchumi ni msingi ukuaji kasi ya maendeleo. Lakini Mwinyi apongezwa uzinduzi wa PBZ. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Makala Neema inakuja, mtasahau vumbi na foleni. Huyo ni makala asema mtasahau vumbi na foleni, neema inakuja. Hilo ni gazeti ya Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira habari kubwa inayosema RC Simiyu kortini kwa kesi ya ulawiti. RC Simiyu kortini kwa kesi ya ulawiti. Lakini siri yaongezeka migogoro ya ardhi, siri yaongezeka migogoro ya mirathi nchini yatajwa. MCD yaanika mikakati ya kujiendesha kibiashara. Kigogo Chadema atimkia CCM ataja kilichomsibu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini wafungwa mahabusu zaidi ya 7,000 wanufaika na Mama Samia Legal Aid. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Taasisi ya ununuzi wa zabuni wachangamkia mfumo NeST. Taasisi nunuzi wa zabuni wachangamkia mfumo NeST. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Raia Mwema lenye linaanza na habari inayosema vigogo TRA waongelea mabilioni. Vigogo TRA waongelea mabilioni. Hilo ni gazeti la Majira, muungwana ni vitendo. Na kuna habari inayosema Nawanda kizimbani, ni RC aliyetumbuliwa asomewa mashtaka ya ulawiti na adhaminiwa. Huyo ni Nawanda, mkuu wa mkoa wa zamani kizimbani, asomewa mashtaka ya kulawiti na adhaminiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Warioba tema nyongo. Huyu ni mzee Sinde Warioba atema nyongo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania na lenye linaanza na habari inayosema sera nzuri za fedha za fika vitongoji.
Sera nzuri za fedha za fika vitongojini. Lakini Dr. Kijaji ataka mipango mizuri biashara ya carbon. Huyo ni Dr. Kijaji ataka mipango mizuri biashara ya carbon. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Dr. Mpango awararua madc watumishi wa umma. Huyu ni Dr. Mpango awararua madc na watumishi wa umma. Awataka watumie magari ya serikali kufanya kazi za wananchi na kutatua changamoto. Aonya magari kutumika baa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini ukurasa wa pili, Rais Samia amwagiwa sifa kusaidia wananchi kupata haki za kisheria. Rais Samia amwagiwa sifa kusaidia wananchi kupata haki za kisheria. Na ukurasa wa pili, Katavi kuingizwa katika umeme wa gridi ya taifa. Katavi kuingizwa katika gridi ya umeme wa taifa. NMB ya teta na wafanyabiashara wanawake wanaoshiriki Sabasaba 2024. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa tatu, Dr. Nawanda afikishwa mahakamani akana shtaka dhidi yake. Huyo ni Nawanda afikishwa mahakamani akana shtaka lake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe inaanza na habari ukurasa wa pili, inasema wananchi wapongeza kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Polisi wanne waliofuta picha kwenye kamera wafukuzwa kazi. Waziri Mkuu, miradi ikamilike ianze kutoa huduma. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema miradi ikamilike, asema miradi ikamilike ianze kutoa huduma. Na Katavi kuingizwa katika gridi ya taifa. Hiyo ni habari kwenye magazeti mengi nchini Tanzania, na ndani ya gazeti la Mwanahabari na kuletea habari kwa kina. Dr. Mpango apiga marufuku gari za serikali kwenda baa. Huyo ni Dr. Mpango apiga marufuku gari za serikali kwenda baa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na sasa tuangazie kwenye michezo kwenye gazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwanahabari. Linaanza na habari inayosema tizi limeanza kambi ya Simba Misri. Tizi limeanza kambi ya Simba Misri. Kanuti apewa bye bye Simba. Kanuti apewa bye bye Simba. Lakini habari ya kimataifa kwenye gazeti la Mwanahabari ni Arsenal kukamilisha usajili wa Calafiori wiki hii. Arsenal kukamilisha usajili wa Calafiori. Hilo ni habari gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kwenye michezo linaandika Kanuti atemwa Simba. Kanuti atemwa Simba. Aziz Ki bado mali ya Yanga. Aziz Ki bado mali ya Yanga baada ya tuhuma kwa siku kadhaa, na mchezaji huyo amegoma kusaini Yanga kuongeza mkataba kwa kutaka kitita cha fedha. Lakini Simba Fountain Gate yabomolewa. Singida Fountain Gate yabomolewa. Uwanja wa KMC watumika kwa Kagame Cup. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie sasa kwenye gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Aziz Ki azua hofu Yanga ni baada ya Hesi kukiri hawajamalizana naye, yamshusha Andambwile baada ya Kagoma kuyeyuka. Simba kutumia bilioni 6 kusajili. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo inaandika Yanga hii hatari. Huyo ni Job asema Yanga hii ni hatari, nyota Simba wapania, JKU yaanzia kushoto CECAFA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Na kwenye gazeti ya Tanzania Leo na lenyewe kwenye michezo naandika nyota Yanga atoa neno usajili wa chama. Nyota Yanga atoa neno usajili wa chama, lakini shilingi bilioni 6 zaunda kikosi Simba. Shilingi bilioni 6 zaunda kikosi Simba. Coastal Union ya peta JKU hoi Kagame Cup. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo linaandika Yanga hawana dogo kwa usajili. Yanga hawana dogo kwa usajili, yanasa saini ya Andambwile. Kibwana Shomari bado yupo sana Yanga. Kanuti afungishiwa virago Simba. Kanuti afungashiwa virago Simba. Huyu ni Putin. Afungashiwa virago Simba, apewa thank you.
Lakini kwenye gazeti ya Raia Mwema na lenyewe kwenye michezo naandika usajili wa Lameck Lawi, nani yuko sahihi? Usajili wa nyota huyu Lameck Lawi, nani yuko sahihi? Ni Simba walitangaza kumnasa, lakini Coastal wanataka kumuuza Genk. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye Euro England na Uholanzi Ulaya leo. Kwenye Euro England na Uholanzi Ulaya leo, hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Na kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti, kocha Aziz Ki ni mkute kambini. Huyo kocha asema Aziz Ki ni mkute kambini. Mahakama ya amuru mdogo wake Hans Poppe akamatwe. Kuna nini? Mahakama ya amuru mdogo wake Hans Poppe akamatwe. Lawi yupo Belgiji. Huyo ni Lameck Lawi yupo Belgiji. Mchongo mpya Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye ulimwengu wa ndondi, bondia asimulia mateso ya Sauzi. Huyu ni mwanadada bondia asimulia mateso ya Sauzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania na lenyewe kwenye michezo linaandika usajili Yanga msimu 2024-2025 mtego kwa Gamondi. Usajili Yanga 2024-2025 mtego kwa Gamondi. Lakini maskauti kutoka mataifa zaidi ya 50 watumika Simba.
Makubwa kocha mpya. Lakini Baleke katikati ya Dube na Mzize Yanga.
Hiyo ni habari ukurasa 14.
Baleke ni katikati ya Dube na Mzize Yanga.
Yanga yanasa saini ya Aziz Ki Andambwile.
Lakini kimataifa Deschamps amfagilia Mbappe.
Yanga yanasa saini ya Aziz Ki na Andambwile.
Hiyo ni habari kimataifa kwenye gazeti lako la Habari Leo, nasema Deschamps amfagilia Mbappe.
Lakini Lawi ashuhudia Coastal Union ikishinda akiwa jukwani.
Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lawi ashuhudia Coastal Union ikishinda akiwa juu ya jukwaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini kwenye gazeti la Mzalendo kwenye kurasa za michezo linaandika Majaliwa atoa maagizo Ruaha Marathon.
Na gazeti la Taifa Tanzania natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo.
Ni maagizo yapi?
Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Basi gazeti lako la Mzalendo linakuletea habari kwa kina.
Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.
Lakini kocha mpya aipa jeuri Simba. Kocha mpya aipa jeuri Simba. Klabu kuamua idadi ya mapro ligi kuu. Klabu kuamua idadi ya mapro ligi kuu. Lakini gofu wa mkosha Nape Nnauye. Kuna nini kwenye gofu? Basi wa